Ulimwenguni. Mwenyezi Mungu alituahidi katika maisha namna tunavyopaswa kuishi. Tunaishije? Anasema katika surati Al-A'raf sura ya 7, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakati minas samai wal ardi walakin kadhabu. Mungu anatoa ahadi, laiti wanadamu wa mijini na vijijini kote ulimwenguni wangekuwa na desturi ya kumwamini Mwenyezi Mungu, kumtegemea Mwenyezi Mungu, kumcha ipasavyo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anatoa ahadi kwamba la fatahna alaihim barakat minas samai wal ardhi, Mungu angefungua baraka za mbinguni na ardhini. Walakin kadhabu, lakini wanadamu wamekanusha, wanadamu wamepinga juu ya kumwamini Allah na kumtegemea. Jua wengi wetu hatuna imani ya kweli ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iweje wewe unasema unamuamini Mungu hali ya kuwa unayo mengi machafu ambayo umeyakumbatia katika maisha yako? Unasemaje unamuamini Mungu hali ya kuwa uchafu wewe ndio unafanya siri katika maisha yako? Leo machafu tumeyakumbatia. Machafu ndio imekuwa ni kitu cha kawaida katika kawaida za wanadamu. Leo imefika hatua mtu kutenda jambo jema anaonekana ni mtu wa ajabu, na mtu kutenda jambo ovu ndio husifiwa. Hapa ndipo tulipofika. Hivi mnadhani ninyi Waislamu, mnadhani ninyi waumini, mnadhani ninyi wanadamu, kwa maisha haya ambayo tumejichagulia, vipi Mwenyezi Mungu atufanye maisha yetu kuwa ni ya starehe kama alivyotuahidi ndani ya Qur'an? Ndio maana Mungu anasema wama asabakum min musibatin, yaliyo mengi yanayokufikeni wanadamu mkiyachunguza hayo ni kwa sababu ya matendo yenu. Ni kwa sababu gani? Wanadamu tumetoka katika mipaka aliyotuelekeza Mwenyezi Mungu. Kila jambo lina taratibu. Wewe kuletwa hapa duniani Mungu kakuwekea taratibu na desturi. Ukiharibu taratibu lazima ukosee na uharibikiwe. Mfano, umeambiwa simu yako hutakiwi kuitia maji, we ukaingiwa na ubishi wa Kizaramo na Kimakonde, ukauchukua simu yako ukasema hapana, nataka niwaonyeshe watu, nimeambiwa simu haingii maji, lakini mimi ndaichovya katika maji niangalie nini kitatokea. Ukaidumbukiza katika maji, kitakachozaliwa ni kuharibika kwa simu yako. Ndivyo hivi tunavyozungumza kwamba wanadamu wengi tunaharibikiwa mambo yetu kwa sababu tumeacha njia ambayo Mungu aliyotuelekeza. Njia gani? Mungu aliweka wazi hata katika ahadi yake kwamba wanadamu wangemuamini Mungu. Wengi sisi hatumuamini Mungu, huo ndio ukweli. Wengi hatumuamini Mungu kwa itikadi hasa ya kumuamini Mwenyezi Mungu, huo ndio ukweli. Tunasema tu imani ya midomoni, lakini mioyoni hatunayo hiyo imani ya kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bal insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu huwa anaijua nafsi yake. Ichunguze nafsi yako, iulize nafsi yako kwamba wewe nafsi, hivi kweli unamuamini Mungu? Wewe nafsi kweli unamtegemea Mungu? Wewe nafsi kweli umemtanguliza Mungu katika maisha yako? Majibu utayapata mwenyewe, kwa kuwa kila mmoja ni shahidi juu ya nafsi yake. Leo kuna watu wanasema namuamini Mwenyezi Mungu, lakini leo akienda kuswali tu ana bonge la hirizi katika kiuno chake, ana itikadi hirizi yake ndio inamsaidia. Hapa hakuna imani ya kweli ya kumwamini Allah. Leo kuna watu wanakwenda kufanya ibada katika misikiti, lakini wao ndio wabadhirifu wakubwa, wao ndio matapeli wakubwa, wao ndio wazinifu wakubwa. Unasemaje unamuamini Mungu hali ya kuwa imani yako haijatulizana katika kuyaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiyoyapenda? Wama asabakum min musibatin, mengi yanayokufikeni ni matokeo ya matendo yenu, mikono yenu ndio inachuma hayo na kuyazalisha hayo. Mungu anasema kutuelezea vizuri kwamba ni kwa sababu gani anatuambia mengi yanayotufika ni kwa sababu sisi wenyewe tumejisababishia. Na ndivyo ilivyo maisha yote tunayoishi sisi wanadamu, na yote yanayotufika sababu yake ni kwamba tumeacha kwenda vile Mungu anavyotaka, na sisi tunaishi kama sie tunavyotaka. Hasan al-Basri siku moja alilala. Baada ya kulala akaota, akamuona Ibilisi katika ndoto. Akamuuliza, ewe Ibilisi, wewe unakwenda wapi? Na nieleze vipi hali yako wewe juu ya waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibilisi akamtizama Hasan al-Basri akamueleza kwamba hali imekuwa sio hali. Mie nilikuwa natumika kuwafundisha watu elimu ya kumkosea Mwenyezi Mungu, lakini hali ilivyofika sasa wao ndo ananifundisha mimi namna ya kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ndipo tulipofika, na ni ukweli. Leo tuna madhambi makubwa hata Ibilisi mwenyewe hajawahi kuyafanya.
Leo kuna watu wanafanya mambo mazito hata Ibilisi hakuwaza kuyafanya. Sisi ummati Muhammad ndio tumekuwa ni watu wahovyo kuliko watu wengine waliotangulia. Kwa nini tumefika hapa? Na haya tunayoyashabikia na haya tunayoyashika ndiyo sababu Mungu analeta kila balaa katika maisha yetu. Dhahara alfasadu fi barri wal bahri, umeenea uchafu bara na pwani. Bima kasabat aidi nas, kwa makosa yaliyochumwa na mikono ya watu. Waislamu tumepitiliza katika mabaya. Waislamu tumeyashikilia maovu. Leo maovu ndio tumeona kuwa ni sehemu ya maisha yetu. Leo imekuwa slogan katika maisha haya mtu kwenda mbio katika mambo yasiyompendeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ni nani anafanya shughuli zake hapa akiwa anamsabihi Mwenyezi Mungu? Anasema tu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, anafanya shughuli zake. Nani kati yetu? Na akitokea mtu kama huyo anafanya hayo, anafanya shughuli zake, labda analima, anafanya mambo mengine tu, anamtaja Mwenyezi Mungu kwa namna hiyo, akipita mtu mwingine atamtizama na kisha atamwangalia, atawaambia watu, huyu bila shaka akili sasa zinaruka, yani zinaruka kwa sababu ya kumtaja Allah. Lakini wacha asimame katika shughuli zake akiimba nyimbo zake ambazo hazina maana, watu watamshangilia na wataona anafanya kitu cha maana. Dhahara alfasadu, umeenea uharibifu. Uharibifu wa namna gani? Wa watu kuacha taa ya Allah, wa watu kuacha mazingira ambayo Mungu anataka watu waweze kuishi. Uislamu haukuletwa kwako kuwa ni sehemu ya starehe ya kujiona wewe ni Muislamu kwa jina lako. Uislamu haukuwa kwako kwa sababu ya uzuri wa sura yako. Uislamu haukuletwa kwako kwa sababu jifaharishe tukusema mimi ni Muislamu. Unayo haja ya kuyazingatia yale yanayopatikana ndani ya Uislamu. Lile alilokukataza Mungu unapaswa kuliacha, alilokuamrisha unapaswa kulitenda. Huko ndio kumwamini Allah na kumtii. Wewe unayafanya hayo? Umeyashikilia mabaya. Leo umeyashikilia maovu, umeyashikilia mambo yasiyokuwa na maana. Leo machafu ndio tumeyakumbatia kwa kila hali. Hata leo tunalalamika vizazi vyetu, watoto wetu wamekuwa ni wahovyo. Ni kwa sababu sisi wenyewe ndio tumeandaa mazingira ya hovyo kwa vijana wetu. Mungu hawezi kuwa muongo kutueleza hayo yanayotufika ni kwa sababu ya sisi wenyewe. Ni ukweli, wewe jichunguze mwenyewe katika maisha yako. Watoto wengi wanaharibika ni kwa sababu ya msingi ulioletwa na wazazi wao au wasimamizi wao. Mtume kaeleza wazi, wafundisheni watoto wenu, waadabisheni watoto wenu juu ya mambo matatu. Miongoni mwa mambo hayo ni kuwafundisha watoto kuisoma Qur'an. Wangapi katika sisi tunawashikia bakora watoto ili wakaisome Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili wakamsome Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hayo hatuyafahamu. Wakati Ibrahim, Mungu anasimulia katika Qur'an, Ibrahim katika umri wake alipojaliwa sasa kupata mtoto hakukaa kimya, alijua hii ni amana kutoka kwa Mungu. Aliwaambia watoto wake, enyi wanangu, hakika Mungu amechagua kwenu dini, fala tamutunna illa wa antum muslimun, hakikisheni kama mtakufa mufe hali ya kuwa mshakuwa Waislamu tena wa kweli. We unayafanya hayo mzazi? Ushawahi kuketi na watoto wako kujua hata wanajua kusoma alifu na unafurahi tu? Haya leo tunahangaika na tunalalamika watoto wameharibika. Msingi wa kuharibika kwake ni wazazi, walezi, wasimamizi. Hatujasimama katika taa ya Allah na maelekezo ya Mungu aliyotufundisha kwetu, na tutaendelea kufikwa na kila aina ya mabalaa, kwa sababu hiyo ndio desturi ya Mungu kwa kila mmoja mwenye kuacha njia iliyokuwa sawa sawa. Hiyo ndio desturi ya Mungu kwa kila mmoja atakaye kwenda kinyume na vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotufundisha katika maisha yetu. Nabii Ibrahim alifaulu, na ilifika wakati kwa kufaulu kwa watoto wake, watoto wake walikuwa wema. Hata siku moja alivyoota kuwa anamchinja mwanawe, alimfuata akamwambia, mwanangu, inni ara fil manami anni adhbauka fanzur madha tara, mwanangu, nimeota katika ndoto mie na kuchinja wewe, vipi? Angalia jambo hili. Mtoto kwa sababu alilelewa katika mazingira mazuri, alimwambia baba yake, ifalu ma tuhmar satajiduni insha Allahu minasabirin. Baba, fanya lile ambalo ulioelekezwa. Ndoto za manabii ni wahai huo, hayo ni maelekezo ya Mungu, sio wewe. Tekeleza, fanya lile uliloamrishwa na Mwenyezi Mungu. Jiulize wewe kwa mtoto wako nunda uliokuwa naye nyumbani, ingekuwa wewe ndio umepewa mtihani huo, umwambie mwanao kwamba mwanangu, Mie bwana shekhe kanifundisha katika sadaka mzuri nikutoe wewe, nikutoe tu uende mbali na mie, sio mwambie kumchinja, nikutoe tu uende mbali na mie ili nisikuone ukafanye kazi ya Mungu. Kwanza atakutizama vizuri, alafu atakuangalia kwa hovyo sana, na atawatangazia mwenzake, bila shaka baba sasa amedata, eti kwa sababu umemwambia atoke akafanye kazi ya Mungu. Hayo ndiyo maisha tuliyokuwa nayo, na kwa msingi huo hatuwezi mambo yetu kwenda sawa kama tunavyohitaji, bali ni kuharibikiwa. Na zaidi ya hayo, maisha tuliyokuwa nayo ya kawaida, tunalalamika hali mbaya katika maisha haya. Riziki zimekuwa ngumu, mambo yamekuwa ya tabu. Usijisahau, maisha hayo yamekuwa ya tabu kwa sababu ya matendo mengi tunayoyafanya sisi wanadamu. Hufika wakati Mungu anaamua kutuonyesha matatizo kidogo ili turudi. Ndani ya Qur'ani Mungu anaonyesha mifano kama hii. Wadharaba Allahu mathalan qaryatan, Mungu alipiga mfano wa kijiji kimoja, kanat amina, mji ambao ulikuwa na amani, mutmainna, na utulivu, yatiha rizquha, Mungu akawapa riziki tena rahadan min kulli makan, kwa wepesi kwa kila pande za mji. Mtu akilima anapata, mtu akifanya biashara anapata, mtu akifanya kazi anapata. Ikawa hali imekuwa shwari katika maisha yao. Lakini watu hawa kwa ujinga wao wakaona vile vitu vyote walivyovipata kama akili zao, fakafarat bianumillah, wakakufuru neema ya Mungu zile ambazo Mungu anazowajalia, kama vile leo sisi tunavyomkufuru Mungu katika mambo aliyotujalia. Kuwa Muislamu hiyo ni neema, kwa sababu una uhakika kwenda peponi kwa tiketi ya kwanza ya wewe kuwa Muislamu. Kilichobaki ni kutenda matendo mazuri aliyoelekeza Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe mbona neema ya Uislamu unaitumia vibaya? Mbona Uislamu wako hautafsiriwi kwa vitendo ambavyo Uislamu unataka? Mbona Uislamu wako wewe umekuwa wa mashaka? Wewe ni Muislamu gani unaswali unaiba? Muislamu gani unaswali muongo? Muislamu gani wewe unaswali msinifu? Na leo zinaa imekuwa ni fashion, zinaa imekuwa kitu cha kawaida, mpaka inapambwa na kutangazwa katika matelevision. Zinaa mzuri ile ya kutumia salama kondom. Haya ndio mambo ambayo sisi tulipofika katika wakati kama huu, na Mtume hajasahau kutueleza mambo haya kwamba yatatokea, itafika wakati mabaya yameshamiri mpaka zinaa ikawa ni kitu cha kawaida, ikatangazwa hadharani. Mungu ataleta magonjwa na mabalaa ambayo hapo nyuma hayajapata kuwepo. Ndio zama hizi tulizokuwa nazo. Ndugu yangu, kama ulikuwa hauna habari, habari ndiyo hiyo. Matatizo mengi yanayotufika ni kwa sababu tumejisababishia wenyewe. Leo zinaa imekuwa kitu cha kawaida, zinaa imekuwa kama maji ya kunywa. Leo ukikutana na mdada ukimwambia mambo, basi ataisikiliza mara mbili mbili. Mambo hii ni mambo ya kawaida au ni mambo ile ya watu wakubwa? Mshajua, msitaki niongee mambo mengine. Hayo ndiyo maisha tulipofika. Hapo ndipo sehemu tulipofikishwa, na kwa mazingira hayo lazima tutakumbwa na majanga tu. Ndio utasikia Jobo sio Jobo tu, atakuja na mwingine, atakuja na Hasani, atakuja na Athmani, atakuja na Maiko, atakuja na kila kitu, kwa sababu sisi tumeamua kuharibu maisha yetu wenyewe kwa matendo machafu tunayoyafanya. Badilika brother, acha kulalamika na hali tu mbaya uliyokuwa nayo katika maisha yako. Ichunguze nafsi yako. Mengi uliyomkosea Mungu ndio sababu ya Mungu kukupa maisha mabaya unayopitia. Embu rudi kwanza kwa Allah. Rudi kwanza, itakase nafsi yako, kwa sababu uchunguzi unaonyesha kwamba ni kweli mengi yanayotufika na majanga, matatizo, maradhi, kesi za aina mbalimbali na milipuko ya matatizo mengi katika dunia, wanadamu ndio tatizo. Sio Mwenyezi Mungu anaamua kutupa adhabu tu, sisi ndio tatizo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayatupa haya ambayo tunapata kuyaona. Watu wa mji huu ambao Mungu anatupa mfano tujifananishe nao. Mungu aliwapa neema, akawapa kila kitu, mambo yakawa mazuri shwari, lakini watu hawa wakaona Mungu hana maana, wakaamua kumkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kilichotokea, Mungu aliwapa njaa, Mungu aliwapa ukame, Mungu aliondoa amani katika miji yao. Ndiyo mambo ambayo leo tunafikwa nayo, ni mambo hayo hayo, hakuna mambo mengine. Mwenyezi Mungu anatutia njaa, ndio pale tunapolalamika ukata, hali imekuwa mbaya.
Mwenyezi Mungu anatutia hofu, ndio kila siku utasikia hili, mara corona, mara utasikia sijui kitu gani. Leo utasikia kitu gani, kitu gani, kitu gani, mara utaambiwa sasa TV zitakuja zenyewe bila kuletwa kwa matatizo. Hofu lazima tujawe katika nafsi zetu, kwa sababu tumeacha mfumo sahihi ambao Mungu anaotaka. Leo Mungu alishaelekeza Waislamu mnapaswa kuwa ndugu, mshikane, muwe kitu kimoja, msiwe ni watu wenye kusemana. Lakini leo imekuwa ni kitu cha kawaida watu kusemana. Waislamu leo ndio imekuwa katika wanafiki wakubwa wanapatikana katika dini ya Kiislamu. Waislamu mnakwenda wapi? Waislamu nani kakurogeni nyie? Waislamu nani kakufanyeni kuwa hivyo? Zindukeni, rudini kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dini yetu sio dini ya maigizo, dini yetu sio dini ya mchezo, dini yetu sio dini ya kubahatisha, ni dini iliyokamilika katika kila swala. Vipi wewe unakuwa tayari kuharibu neema aliyokupatia Mwenyezi Mungu kwa maslahi madogo ambayo unayoyaona katika dunia hii? Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, maisha ya duniani haya wala si chochote, ni starehe ndogo tu yenye kukudanganya. Kwa nini unahafilika? Kwa nini unajisahau? Kwa nini unajiona kwamba umefika milele? Kwa nini wewe unaona kwamba hapo umefika? Umekuwa ni mtu wa hovyo katika kutenda mambo ambayo Mungu asiyoyataka. Waislamu zindukeni, ondokeni katika giza mlikokuwa, rudini katika toa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu huko tuliko tunaferi. Leo Uislamu wetu umekuwa ni wa mashaka, Uislamu umekuwa ni wa mizozo katika dini ambayo inayosemwa vibaya hivi sasa ni Uislamu, kutokana na mambo ya kijinga ambayo watu wanaoyaweka ndani ya Uislamu na wenyewe wakiona kuwa ni dini, kumbe ni upuuzi mtupu. Uislamu kweli hatujafundishwa hekima? Hata ikitokea mwenzako kakosea, Mtume hakuelekeza umuite, umueleze, umwambie hapa umekosea, haikuwa hivyo. Mbona leo tunaishi katika mazingira tofauti? Mbona leo Waislamu tumekuwa ni watu wa kusemana hovyo? Mbona leo Waislamu tumekuwa ni watu ambao hatuna mwelekeo, kama wanyama wasiokuwa na mchunga? Waislamu tunakwenda wapi? Tutaharibikiwa kule tunakokwenda kama hatutokuwa tayari kurudi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia watu wa Mtwara, mfano wake. Mwenyezi Mungu aliwajalia miongoni mwa kilimo cha biashara wanachofanya, wote mnajua Mtwara kule wanalima korosho. Mwaka fulani Mwenyezi Mungu alipoangalia kwa jicho la huruma, bei ya mazao yao ikawa iko juu kidogo. Watu wale walijisahau. Ikafika wakati mtu anaweza kununua soda akampa mbuzi. Mtu anaweza kuamua maksudi kumpiga mwenzake kibao, alafu akamwambia unataka shilingi ngapi nikulipe. Wakaona kwamba zile neema walizozipata ni kwa sababu tu ya ujanja wao. Kilichotokea, Mungu aliwapa mambo yaliyokuwa magumu zaidi. Angalia Mererani pale kwa wachimbaji wa madini, ilifika wakati mtu anaweza kumchukua mke wa mtu na akamfata mumewe akamwambia, mkeo namtaka, na sasa mimi niambie fidia yoyote ile unayoitaka ili niweze kukupa, uniachie mkeo angalau kwa siku 5. Hapa ndipo watu walipofika. Kilichofuata ni nini? Watu wanalia, hali ni mbaya, kila wakienda katika machimbo hali ni mbaya. Hayanatokea hayo kwa sababu sisi tumeamua kujifanya ni viziwi, tumeamua kujifanya ni vipofu, tumeamua kujifanya hatuelewi katika yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuelekeza. Baba yangu, kaka yangu, dada, hayo unayoyapitia mengi katika hayo ni kwa sababu wewe mwenyewe umeamua kujisababishia. Ili uwe katika mstari uliokuwa sawa, ni lazima urudi kwa Mungu, lazima ukamueleze Mungu, lazima uichunguze nafsi yako. Utagundua tu pale ambapo ulipokosea. Ni ukweli tunakosea, ni ukweli tumefanya mabaya, ni ukweli tunafanya mambo yasiyompendeza Mungu. Ndio maana Mungu anatuadhibu kwa kutupa haya tunaoyaona. Ndugu zangu Waislamu, hatujachelewa. Tunachopasa kufanya katika mambo haya ili tuweze kukaa sawa ni kila mmoja aitizame nafsi yake wapi alipoteleza, kisha arudi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa Firauni, Mwenyezi Mungu aliwapa mtihani kidogo. Aliwapa mtihani gani? Mungu aliwajalia walikuwa wana neema. Mungu aliwajalia neema ikawa imeshamiri. Baada ya kushamiri, watu hawa wakasahau neema zile wanazipata kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasimulia katika Qur'ani Katika mkasa huo, walakad akhadhna ala firauna bisinina, bila shaka tuliwapa njaa na ukame watu wa Firauni, na tukajalia hata miti au mashamba wanategemea kupata mazao na matunda, tukafunga, ikawa kila kitu kinakwenda hovyo. Lakini nini sababu ya kufika hapo? Mwenyezi Mungu anasema fa idha jaatuhum alhasana, pindi watu hawa ilipokuwa ikiwajia neema mzuri, qalu, walikuwa wanasema lana hadhihi, hii ni kwa ajili yetu, akili zetu ndo zimepelekea kufika hapa. Baadhi ya watu wengi leo katika dunia, kwa kila jambo linalomfika huamini kwamba ni akili yake. Ikimpata hasa jambo lilokuwa zuri, mtu huamini kwamba ni jitihada zake tu, na shani ya Mungu hakuna. Lakini linapomfika baya ndo anaamini hili Mwenyezi Mungu sasa ameleta. Hapo ni pabaya, huko ni kupotoka, huko ni kufanya vibaya. Na kwa mambo hayo itafika wakati watu lazima tutatabika, na watu tutakuwa katika wakati uliokuwa mgumu zaidi kwa kitendo cha kuacha njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuelekeza. Ndugu zangu, kila mmoja anapaswa kujiuliza ndani ya nafsi yake. Kila mmoja anapaswa kuiangalia nafsi yake. Kila mmoja anapaswa kuweza kuangalia nini aweze kufanya ili kuwa sawa katika ya kwake anayoyataka. Angalieni masahaba, hawakucheza kwa kila pointi ambayo Mtume aliwaeleza. Alipowaeleza na ilipokuja aya ndani ya Qur'an kwamba watu wanatakiwa, Waislamu wanatakiwa kushikamana, wa'tasimu bihablillahi jamian wala tafarraqu, shikamaneni katika kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Wenzetu masahaba walitengeneza upendo wa kweli, sio sisi leo tunatengeneza upendo wa faida. Leo kuna watu wengi hapa wanatengeneza upendo kwa wenzao kwa faida tu. Mtu akiona huyu ana matemate kidogo, mambo kwake yanakuwa ni mazuri, basi ndo atajipeleka kujifanya ndo rafiki mzuri, kwa sababu tu ya yule mtu ana mate kidogo, yani ana change kidogo, ndio mtu atakwenda kujibebisha, atakwenda kujifanya sasa huyu ni mtu wa maana, kwa sababu tu ana kitu ambacho yeye anachohitaji. Lakini wenzetu masahaba walitengeneza upendo wa kweli, hawakutengeneza upendo wa mashaka, hawakutengeneza upendo wa kinafiki kama sisi leo tunavyofanya. Sisi leo tunapendana kwa unafiki. Huo ndio ukweli mzee, huo ndio ukweli. Leo tunapendana, wengi wetu tunapendana kwa kinafiki. Wengi wetu hatuna upendo wa kweli kama Uislamu unavyotaka. Lakini masahaba walikuwa na huruma. Ilifika wakati wako jangwani, maji ni madogo, maji ni kidogo, mtu anataka kunywa, akimwangalia nduguye pembeni anaona ana hali mbaya kuliko yeye, anaamua kuchukua maji anampatia nduguye, yeye hali inakuwa mbaya zaidi. Na huyu naye akipewa, akimwangalia mwenzake hali inakuwa mbaya sana, anampatia mwingine, yuko radhi afe, lakini amnusuru mwenzake. Leo sisi tunaweza? Tunaweza. Mfano, angalia tu katika mwezi mtukufu Ramadhani. Miaka kadhaa iliyopita Ramadhani ilikuwa ni chuo cha watu kujifundisha upendo kwa maisha ambayo tulikuwa tunaishi. Lakini Ramadhani za hivi sasa haijawa ni chuo kizuri cha kutunoa, kwa sababu watu tumegubikwa na roho zilizokuwa dhaifu na ni chafu. Zamani ilikuwa watu wakitaka kufuturu utaona wanatoa aftari zao wanaweka nje. Nini hekima yake? Watu wakipita, mtu ambaye kwake ni mbali akiona chakula asimame apate kufuturu. Lakini leo haya yako wapi? Kila mmoja yeye na familia yake, tena amejifungia. Ikitokea mtu mmoja kati yetu kachukua futari kaweka nje, hawezi kuweka barazani, ataweka katika sehemu ambayo kuna kizuizi kidogo, ili mradi akipata kufuturu pale, mtu akiwa anapita kama amevaa barakashia, itakuwa anaonekana barakashia tu inainama inainuka, inainama inainuka. Mtu anayepita barabarani anaweza kufikiri huyu mtu labda anaswali, kumbe haswali huyo. Huyo ni mtu anakata matonge, huyo ni mtu sasa anafuturu anakula. Ni kwa sababu yule mie nimemsamehe, lakini bado naye rohoni. Sasa ndio mambo gani? Yaani wewe umemsamehe lakini bado unaye rohoni. Maana yake huyo ndio mwanadamu, na atasema hayo siku baada ya siku. Mungu hana bifu ya namna hiyo, hata umkosee namna gani. Mmoja akasema walladhi, na yule ambaye atakayegundua makosa yake na akarudi kwa Mola wake, basi anakuwa ni mfano wa mtoto mchanga, mtoto mdogo anaporejea kwa mama yake. Yaani wewe ukigundua makosa yako, ukaona machafu yako, Ukaona mabaya yako kwamba mimi sina nafasi mzuri, maana kila mmoja anajijua. We ukifa unajijua kwa mambo uliyokuwa nayo mwenyewe, ukijitathmini unajijua kwamba wewe ni kuni. Uongo? Ukijiuliza mwenyewe unajijua, maana mwizi wewe, muongo wewe, mzinifu wewe, mkabaji wewe, mtu dhuluma wewe, muuaji wewe, mtu mwenda mbio wewe, mtu mwenye kutembea uchi wewe, unajijua kwamba mie nikifa ni kuni. Sasa baada ya kujijua kwamba wewe huna nafasi mzuri kwa Mungu, wewe huna nafasi mzuri kwa Mungu, unachopasa kufanya ni kurudi kwa Mungu, na Mungu atakupokea kama vile mama anavyompokea mtoto wake mdogo.